Bwana, kwa sasa Mbosso yuko zake huko Dubai, ameenda kwa harakati zake za kimuziki. Hii ni baada ya kutuachia bando tuseme labda la wiki nzima ama ni la mwezi ili tunaendelea kukukuruka nalo, video mbili akiwa ameachia video ambayo Your Love ni wimbo ambao amefanya na Seilia, msanii kutokea South, ametokea Nigeria, lakini pia ameachia Tulizana featuring Kilimanjaro Band Njenje. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story hii hapa ambayo inamuhusu Mbosso, msanii kutokea lebo ya WCB. Bana, sasa hivi muziki kama umekuwa ni biashara fulani kubwa hivi. Ukitaka kuwekeza inabidi ili upate faida inabidi uwekeze sana. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Techno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa hivi Mbosso yuko zake Dubai bwana, na kama ametudolishia hivi. Ameposti video akiwa yuko kwenye ndege anapanda, the way ambavyo alikuwa anatoka mpaka kufika huko Dubai na vitu kama hivyo, yuko road Dubai kwenye gari na vitu kama hivyo, yani kama anatudolishia hivi, lakini pia anawakumbusha mashabiki zake kuendelea kutembelea video mbili ambazo ameziachia. Speaking of hizi video ambazo ameziachia Mbosso ni moja kati ya video bora sana. Ukiangalia quality WCB kama wamekuwa wakiendelea kuzingatia sana hivi vitu. Yaani ni watu ambao wanahakikisha pale ambapo msanii wao anaachia kazi basi itakuwa ni kazi ambayo inaeleweka. Mbosso ameachia video mbili kwa mpigo, yani hapo kwa hapo, alafu ukiangalia the way ambavyo investment imefanyika humo ndani, yani unaweza mwenyewe ukaona kabisa kama watu wanapata pesa ama zinatazamwa zaidi. Usianze kusema wananunua views, wanafanyaje, watu wanawekeza bana. Yupo Dubai sasa hivi kwa harakati zake za kimuziki. Pengine tutaenda kufahamu ni nini hasa ambacho kimempeleka huko Mbosso, ama ni shows ama ameendelea kwenda kufanya video za ngoma zake, kwa sababu ukiangalia hizi ngoma mbili ni ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yake ambayo ameitoa mwaka huu, na bado ameendelea kuachia video moja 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 moja. Sasa safari hii kama alizibandanisha, yani hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, ingawa wengine wanasema aliona bwana alivyotoa ya kwanza ile kama ikawa haijatembea, ndio maana akaamua kuiweka na hii hapa ambayo amefanya na Kilimanjaro Band. Mimi sijui, yeye ndo anajua mwenyewe utaratibu wake amepanga vipi na management yake. Lakini pia Mungu amlaze mahala pema peponi mzee wetu bana Njenje mwenyewe ambaye alifanya kazi na Mbosso kwenye hii video ya wimbo wake mpya ambao unapatikana kwenye album. Ni moja kati ya bendi bora sana. Ukiangalia miziki yao tangu kitambo, lakini mpaka hivi sasa imeendelea kupendwa. Yani ni watu ambao kiukweli kabisa talent kubwa ambayo alikuwa nayo mzee wetu haifichiki, na Mbosso alipata nafasi ya kufanya naye kazi, kwa hivyo ni hongera kwake. Lakini pia tumepoteza moja kati ya kiungo bora sana kwenye muziki, si ndio? Pengine labda alikuwa kama amestop, alikuwa hasikiki sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye yupo anaendelea na harakati chini ya maji. Nilishai kuona hata kuna video ambayo mzee alikuwepo na nadhani ni MJ pale alikuwepo kwenye kuarrange na vitu kama hivyo, alikuwa na kina Domokaya ya. Kwa hivyo nadhani alibaki huko pia. Hii ni kitu kizuri sana, ataendelea kukumbukwa sana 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 Mbosso na mashabiki zake bana. Muendelee kusubiri kile ambacho ataenda kuwapikia huko ambapo yupo sasa hivi Dubai, ama ameenda tu kula bata na mapumziko ya hapa na pale, tutafahamu. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Techno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza uka drop comment yako sasa hivi na ukaniambia ni kipi ambacho unahisi Mbosso atakuwa ameenda kukifanya huko Dubai, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Usiache kusubscribe na kuturn notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.